Hujambo mwanafunzi, karibu tusome Kiswahili. Mimi ni Mwalimu Philomenah. Leo tunasoma konsonanti za Kiswahili. Unakumbuka maana ya konsonanti? Konsonanti ni sauti ambayo inapotamkwa hewa itokayo mapafuni huzuiliwa kwenye ala mbalimbali za kutamkia. Je, unakumbuka wimbo tulioimba kuhusu maana ya konsonanti? Hebu tuimbe pamoja. Konsonanti ni sauti itamkwapo hewa itokayo mapafuni huzuiliwa. Asante, umeimba vizuri sana. Basi Kiswahili kina konsonanti ngapi? Lugha ya Kiswahili ina konsonanti 25. Hizi konsonanti ningependa uziorodheshe kisha uthibitishe iwapo zinapotamkwa hewa inazuiliwa. Utathibitisha kwa kuzitamka moja baada ya nyingine. Konsonanti zinaweza kuwekwa katika makundi mbalimbali kwa kuzingatia vigezo vitatu. Moja, hewa inapozuiliwa, yaani ala za kutamkia konsonanti. Pili, hali ya mtetemeko kwenye nyuzi za sauti konsonanti zinapotamkwa. Tatu, jinsi konsonanti zinavyotamkika. Leo tutaangazia aina za konsonanti kwa kipengele cha kwanza. Tutaangalia aina za konsonanti kwa kuzingatia ala za kutamkia au mahali hewa inapozuiliwa zinapotamkwa. Kigezo hiki kinatupatia aina saba za konsonanti. Kwa vile konsonanti zinatamkiwa kwa ala saba au viungo saba, ndipo tunapata konsonanti za midomo, konsonanti za midomo na meno, konsonanti za ufizi, konsonanti za kaakaa gumu, konsonanti za kaakaa laini na konsonanti ya koromeo. Unaweza kuletewa swali utaje ala zozote nne za kutamkia konsonanti. Utazitaja hivi: midomo, midomo na meno, meno, ufizi, kaakaa gumu, kaakaa laini, koromeo. Ni saba. Sasa hebu tutaje aina hizi za konsonanti kwa kuzingatia ala zinakotamkiwa. Konsonanti za midomo ni nne, ni ma, pa, ba, wa. Kwa mfano unaposema mama, unatumia midomo kutamka sauti ma. Unapotamka neno papa, unatumia midomo kutamka sauti pa. Unapotamka neno babu, unatumia midomo kutamka sauti ba. Na unapotamka neno wewe, unatumia midomo kutamka sauti wa. Aina ya pili ni konsonanti za midomo na meno. Hizi ni mbili, ni fa, va, f, v, f, v. Asante kwa kutamka. Konsonanti za meno ni mbili, ni tha na da. Tha, da. Unaposema th au unaposema d, unaposema t na th, th. Yaani tha, thamani, thamani na dhamani, thamani, dhamani. Ushaona eh? Ni vizuri kumakinika. Sauti za ufizi ni saba. Ni ta, da, na, la, ra, sa, za. Ta, da, na, la, ra, la, sa, za. Unapotamka sauti hizi, ulimi unagonga ufizini pale juu ya midomo, mbele mbele pale. Pale juu ya meno, mbele mbele pale, sio? Haya. Konsonanti za kaka gumu ni tano, ni ja, cha, nya, sha, ya. Konsonanti za kaka laini ni nne: ka, ga, gha, ng'a. Konsonanti ya koromeo ni moja, ni ha. Asante sana kwa kufuata vizuri. Tena umemakinika kutoka mwanzo hadi mwisho. Nifuate tena katika kipindi kinachoambatana na hiki ambapo tutazungumzia aina za konsonanti kwa kuzingatia hali ya mtetemeko kwenye ala ya kutamkia ambayo ni nyuzi za sauti, yani hali ya mtetemeko kwenye nyuzi za sauti konsonanti zinapotamkwa. Na pale tutakuwa tunajiuliza, je, konsonanti inapotamkwa mtetemeko unatokea kwenye nyuzi za sauti? Tunazipatia jina. Tena tunajiuliza, konsonanti zinapotamkwa zinakosa kusababisha mtetemeko kwenye nyuzi za sauti? Halafu tutazipatia jina. Asante sana mwanafunzi, ninakutakia kila la heri katika mtihani wako. Nashukuru kabisa.